اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
Siku moja, poleni poleni sana, hichi kiswa simkusudii mtu, lakini nataka muwe tanabahi. Siku moja kulikuwa kuna bwana jeuri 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 ile hadi ya mwisho, ana kiburi ile hadi ya mwisho. Sasa kuna bwana siku zote atamani kumkomoa huyu jamaa, hapati ndia. Siku hiyo yule bwana akawa yuwasafirisha kondoo wengi kwenye meli. Ule bwana naye akakata tikiti ya ile ile meli ile, wasafiri pamoja. Katika meli wako mahala katika kula, kukatokea suu tafahum. Ule bwana akastahimili yule ambaye kwamba si jeuri, akamstahimilia, kisha akamwambia yule bwana, mi naomba uniuzie na mimi kondoo mmoja. Utoweza kununua bwana, ni ghali sana. Akamwambia mi niko tayari, nitakupa chochote. Mwambia dola 5,000. Kondoo dola 5,000. Akamwambia sawa, niuzie. Akampa ule bwana, akamchukua ule kondoo akaya naye mpaka kwenye ukingo wa ile meli, akamrusha ule kondoo. Wale kondoo wengine wakimwona ule meruka, hawazuiliki. Mwenda wapi nyinyi huko? Hataki kujua mwendani wetu madamu afanya nini. Na kuna watu wengi huishi namna hii. Mwanasiasa wao kondoo meruka na wao wote. Eh bwana, mwando yuwa uko endako wewe, uruka wapi kwenye nyasi kwenye a a. Ule bwana akamwambia umeniwahi. Akamwambia sangine si lazima mtu kupiga fimbo, tumia akili tu. Alinua kondoo akamwata rebe akaruka wote wakaruka. Subhanallah. Kuna watu wengine basi tabia yao namna hiyo, hawaangalii kule wape kwako wao, maadamu yeye ameenda hivi na sisi la. Uislamu hautaki namna hiyo.